Rais Magufuli amesema hayo mapema mara baada ya kushuhudia utiliaji wa saini wa mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa itakayojengwa kutoka Mwanza kuelekea Isaka baina ya shirika la reli nchini TRC pamoja na kampuni ya ukandarasi ya ujenzi huo CCECC. Anasema.
Wakatusamehe madeni yetu tuliyokuwa tumekopa. Moja ya deni ambalo tunadaiwa ni milioni 15.7 za deni tulilolibeba wakati tunajenga reli ya Tazara, lakini kuna deni pia la nyumba za maaskari wetu ambao wamekuwa wapiganaji wazuri na wameshiriki katika misheni mbalimbali za kimataifa, ambalo nyumba zile linahusu karibu dola milioni 137 na tumeshalipa zaidi ya dola milioni 164. Lakini deni lingine ni la Urafiki, kiwanda cha Urafiki, dola milioni 15.
Aidha, Dr. Magufuli anaelezea miradi iliyotekelezwa kwa gharama zilizotumika kuyalipa makampuni ya ukandarasi kutoka nchini China kwa kipindi cha miaka 10.
Kwa miaka 10 iliyopita makampuni yaliyofanya kazi za ujenzi katika nchi hii yamechukua fedha trilioni 21 sawa na dola bilioni 10 na zimelipwa na walipa kodi wa Tanzania. Huu ndio uhusiano na huu ndio undugu.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje ya China Wang Yi amewaagiza makampuni yote ya ukandarasi yatakayofanya shughuli zake nchini yaweze kufanya miradi kwa viwango na wakati uliopangwa.
习近平主席在访问坦桑尼亚的时候提出了正确义利观，要求中国的企业在同坦桑尼亚合作的时候，要把坦桑国家的需要放在第一位，要为坦桑尼亚人民多做实事，多做好事。我们希望在坦桑尼亚的中国的所有企业，包括在非洲的中国的企业，都能够认真。
Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.